Young Africans kwa Simba.
Cha kujifunza ni kikubwa. Kwanza wajifunze kufanya vitu bila kuwa na pressure kubwa. Leo show ingekuwa nzuri kama wasingekuwa na pressure. Yaani shida ni pressure, wamshinde Simba. Kumbe shinda Simba ameshakuwa matured enough. Miaka 7 kuna hili game. Simba Day ya miaka 17. Unaelewa brother? Kwa hiyo wana experience, wana uzoefu. Tayari wameshapita mabonde mengi. Kwa hiyo kuna hizi kazi wao ni wakomavu. Kwa hiyo waitaka Yanga wafanye zaidi ya Simba, matokeo yako wamefeli kwa sababu ya pressure. Kitu chochote ukifanya kwa pressure, hata mtihani ukifanya kwa pressure, hata kama unajua majibu unafeli.
Kwa kifupi tuseme kwamba Young Africans wamefeli kwenye tamasha.
Wamefeli saa kubwa sana. Wamefeli kwa sababu ukiangalia kwanza tamasha lilikuwa limepoza sana kama unakumbuka. Kuna wakati uwanja mzima ulikaa kimya, hawakujua cha kufanya kwenye stage. Japo kuwa na ma MC wana experience hype mbalimbali, lakini kuna wakati kama nusu saa nzima imepita hawajui kitu gani kinafuata. Unaelewa vizuri? Na kuna wakati mtu anajua perform, Zuchu ameperform, ameweka makorokoro mengi, anacheza movie sio movie, sinema sio sinema, maigizo sio maigizo, yani kuimba sio kuimba. Yaani unaweka vitu hivi. Ushawahi kuona mwalimu anakwenda kufundisha labda basi anafundisha leo tunajifunza internal medicine 1, au sio? Tunajifunza kuhusiana na masuala ya kisukari. Unaelewa vizuri? Anafundisha kisukari, anafundisha cardiology, anafundisha mavitu kibao. Mwanafunzi ushiki chochote. At the end of the period, baada ya lecture kuisha, ukijiuliza umefundishwa nini? Umepata nini? Ukumbuki. Ndio leo vitu vimekuwa vingi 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 vingi. Ukijiuliza umeanzia wapi, umeishia wapi? Hakuna kitu. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho wamefeli Yanga Afrika leo. Kwa hiyo walitaka kufanya zaidi ya Simba, matokeo yake wakaharibu. Kumbe wangefanya kwa udogo wao, ingewezekana wangefanya zaidi vizuri zaidi. Umeelewa? Ndio madhara ya kumwangalia mwenzako anafanya nini. Zuchu ni msanii mkubwa Afrika, nani asijua? Lakini leo performance aliyofanya hii ya kawaida. Unaweza huwezi kulinganisha performance ya Mbosso ya juzi. Mbosso hatari, ile ni performance ya World Cup alofanya. Performance simple, imejieleza, ina ujumbe mzuri, dressing code nzuri, appearance nzuri, wamechora plan nzuri na imeisha vizuri. Leo tumeletewa sinema hapa, tumeletewa Kombolela hapa, tumeletewa Ottoman, Osman Bey, zote tumeletewa hapa. Umeona? Si umeona? Maana matokeo yake yani watu wakachoka, walikuwa wapige makofi uongo. Watu wote walikaa chini. Maana yake wamechoka, yani kichwa tumepewa mizigo mingi.
Dr. Bwana mimi kushukuru bwana.
Dr. Mo, tuanzie hapa. Tumetizama mchezo wa leo, tumetizama maingizo mapya, lakini pia kuna mchezaji ambaye alikuwa anaimbwa sana, Doumbia. Kwako tukianzia kwa Celestine Ecua, mmoja mchezaji ambaye amefanya vizuri, amefunga goli, lakini performance yake ilikuwa juu.
Elasi Ecua niwaambie tu ni mchezaji wa kawaida sana. Pamoja na kwamba leo ndio man of the match wa mchezo wa leo, baada ya kufanya vizuri kwa mechi ya aina hii na baada ya kufunga goli.
Kilele cha siku ya mwananchi. Kwanza umeonaje tamasha kwa ujumla?
Of course matamasha yote mawili ukiangalia Simba, Dar es Salaam Young Africans, matamasha yamefana. Sasa hivi vilabu vyetu vimekuwa kwenye hizo engo za kuandaa, nafikiri kila kitu kimekwenda vizuri. Tokea juzi tumefurahi jinsi ambavyo waandaaji wameandaa tamasha la Simba Day, hali kadhalika leo Yanga wamefanya vizuri. Kwa hiyo kwenye hiyo engo mimi no doubt najua kabisa kwamba waandaaji wanakuwa tayari wameshajiandaa katika kuhakikisha kwamba mafansi wao wanasherehekea katika sherehe yao ikiwa iko imetukuka kwa hali ya juu, kwa sababu tayari maandalizi ukiangalia kuanzia nje, utaratibu wa kuingia, utaratibu jinsi ya kukata tiketi na vishereheshaji ndani wanakuwa tayari wamefanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi kwangu ni kongole kwa taasisi zote mbili, wamefanya vizuri kwa jinsi ambavyo tumeona.
Upi utofauti wa matamasha yaliyopita ambayo Young Africans hata kama ilikuwa full house wanachelewa kujaza na ile ambalo mapema watu walikuwa wamejaa uwanjani?
Of course tukiangalia kwenye issue ambayo Yanga kwenye issue ya kuitana kwenda kwenye kujaza uwanja kidogo Yanga huwa wana struggle sana, lakini mimi nafikiri jinsi ambavyo siku hadi siku wanaona nini maana ya thamani ya wao mashabiki kwenda kuwa motivate wachezaji wao, kikosi chao kipya. At least mchezaji anapoona uwanjani ni full house anajua nini maana ya hii ni taasisi kubwa. Kama mimi mchezaji nimetoka kwa Afrika Magharibi, anyway kwenye nchi yoyote kutoka bara la Afrika kuja kuichezea Dar es Salaam Young Africans, ni kwamba mimi nina thamani kubwa sana kuona jinsi gani ambavyo mashabiki wameujaza uwanja. Mimi ni mtu wa thamani sana kuja kuchezea kwenye klabu hii. Kwa hiyo mchezaji anapata vibe hata ndani ya pitch, anajituma kwa 100%. Hii jinsi gani ya kuona kwamba ama kweli nimekuja kwenye klabu kubwa katika nchi ya Tanzania.
Romain Folz moja ya kauli yake alisema enjoy ball, enjoy game. Umeuenjoy mchezo ambao Young Africans wameuonyesha?
Of course kwa sababu tumeona jinsi gani ambavyo Yanga wanapokuwa na mpira wanatawanyika, na huu mpira ambao tumeuona leo Unanikumbusha enzi zile ambavyo alikuwa ni Nabi. Nabi ndo alikuwa huu mfumo anaotumia. Ukimwangalia huyu kocha mpya wa Dar es Salaam Young Africans, mfumo ambao anaotumia kwenye makaratasi ukimwangalia anatumia mfumo wa 4 2 3 1, lakini ndani ya pitch anabadilika, anacheza na mabeki watatu, anacheza na watu watano katikati, anacheza na watu wawili, anacheza na mtu mmoja mbele. Kwa hiyo ukiangalia ni mtu ambaye ana mbinu ambazo anaingia nazo kutokana na opponent ambayo anakwenda kucheza naye. Nimeangalia jinsi ambavyo nyuma Faridi Musa pamoja na Israel Mwenda, wao sehemu sahihi waliokuwa wanaishi, walikuwa wanaishi ukiugawa mstari wa katikati. Kwa hiyo ukimwangalia mtu kama huyu Sinki alikuwa anacheza na Mwamnyeto, wao walikuwa wanatanuka sana kwenda kuziba mashimo ya hawa watu ambao. Alafu ukimwangalia mtu kama Azizi Andambwile alikuwa anashuka chini kutengeneza partner ya mafurubeki watatu. Kwa hiyo ukimwangalia mtu namba 8 ambaye alikuwa anacheza Kouma alikuwa anashuka sana chini. Kwa hiyo mimi nikiangalia Dar es Salaam Young Africans inaweza ikawa ni hatari kuliko hata mwaka jana.
Kuelekea katika mchezo wenu wa tarehe 16 siku hii ya leo, Celestine Ecua amekuwa akizungumziwa sana. Itakuwa ni mwiba mchungu kuelekea katika mchezo huo.
Ni mchezaji mzuri kwa sababu Celestine Ecua ukimwangalia jinsi ambavyo goli lilivyopatikana, eneo ambalo Dube amepiga assist ilikuwa inatakiwa kuwa aende pale, na eneo yeye kuwa amefunga lile goli ilikuwa inatakiwa Dube awe maeneo yale. Kwa hiyo ukiangalia ni partnership ambayo hawa wachezaji ina maana tayari kwenye mikimbio kama wanaelewana kwamba nenda pale mimi utanikuta pale, kaa hapa mimi utanikuta pale. Kwa hiyo ukiangalia ni jinsi gani ambavyo kuna mawasiliano ambayo haya si ya kwenye mechi hii ambayo ya labda sherehe. Hiki ni kitu ambacho kimetoka kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa hiyo mimi ninaiona Dar es Salaam Young Africans ikitengeneza mifumo mizuri ya kwenda kukutana na upinzani wao, kwa sababu mchezo wa mpira miguu ni sehemu ya wazi. Tumeona kabisa Dar es Salaam Young Africans kwenye pichi jinsi wanavyokuwa hatari, tachi zao, yani moment zile ambazo wanakuwa wanacheza. Tena kuna watu ambao hatujawaona leo hawajaingia katika pitch kabisa. Kwa hiyo mimi nisiwe msemaji sana. Kusema kweli inatutisha sisi wana Simba kwa sababu ni mpira. Sasa kuna wengine wanaweza kusema kwa nini naongea hivi, siku ile labda ilikuwa Japana. Tujaribu kuheshimu mpira alafu tuangalie na moment ambazo wenzetu wanakwenda nazo, kwa sababu hili ni tamasha. Yanga wamecheza, kuna kitu ambacho kila mtu ameona. Spirit ya wachezaji wa Yanga, na juzi tumeona tamasha la Simba, spirit ya wachezaji wa Simba tumeiona. Kwa hiyo ukiangalia timu ya Simba kusema kweli bado tuna kazi kubwa. Tuna kazi kubwa kwa nini? Hatuna option yoyote sasa hivi kwenye management, yani wao wameshatuhakikishia kwamba sasa hivi hii ni timu ya ushindani. Hatuna tena kichaka cha kujifichia. Kwa hiyo tunahitaji sisi kwenda kuvunja utawala wa Dar es Salaam Young Africans, na kwenda kuvunja utawala wa Dar es Salaam Young Africans hakuna option yoyote zaidi ya kukusanya vikombe vyote ambavyo tumevipoteza zaidi ya miaka 4. Kwa hiyo kama nachoongelea kwamba tuna kazi kubwa ya kwenda kumpindua huyu mtu ambaye tayari amejitengenezea ufalme wake kwenye hii ligi. Ina maana lazima tuende tukaangalie eneo gani Dar es Salaam Young Africans yuko vizuri, eneo gani Dar es Salaam Young Africans ana weakness katika hizo eneo, si ndivyo?